Kwa utaratibu ambavyo Jessica amesoma, kuna makosa hapa.
Ndio. Yaani kama hao wachezaji watakuwa wamepata uraia wa Tanzania, watakuwa wameupata uraia wa Tanzania kweli, huu ambao mimi na wewe tunao, sisi tunao wa kuzaliwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa ukifuatilia kama alivyosema Sports Lady Jessica hapo, na sisi wengine pia tunafuatilia kujua kwamba unajua wageni wanapokuja hapa Tanzania wakilipia vibali, wanalipa vibali kwa vibali vinatoka kwa miaka miwili miwili, sio? Kwa hiyo unabidi ulipe mara tano. Yaani mtu anayeomba uraia akakubaliwa anapaswa kuwa amekaa Tanzania sio chini ya miaka 10.
Ndio. Sio chini ya miaka 10.
Yaani sio pungufu ya miaka 10.
Miaka 10.
Yaani hata ikiwa 9 inakuwa bado haujafika kwenye vigezo, si ndio?
Bado hujafikia.
Hicho kigezo cha kwanza kabisa. Lakini hawa wamekuwa profiled, well profiled. Yani watu wamejiridhisha na wewe vya kutosha. Na kwenye hao wanaomba taratibu, uko utaratibu wa kawaida tu ambao hakuna speciality yoyote, inabidi uanze huko chini huko. Sio kwenye kata, sijui huko ukuje wilayani, sijui mkoani, mpaka ufike makao makuu taifa.
Uraia mwingine jemedali ni ile citizenship by descent, kwamba unazaliwa nje ya Tanzania lakini mzazi wako mmoja ni Mtanzania.
Ni Mtanzania. Sawa, unanielewa bwana Juma?
Ndio.
Achana na simu.
Tuko pamoja.
Yaani utoke, yani uko kata sijui uje mpaka wilayani, uje mkoani, mpaka waje kwa waziri huko, amini kwa commissioner general huko. Kwanza kwa mkurugenzi wa commissioner wa passport na uraia. Si ni commissioner anaitwa au ni mkurugenzi?
Ni mkurugenzi.
Mkurugenzi ambaye ni ndugu yetu Kihinga ambaye yuko Young Africa.
Kiinga. Ndio.
Akitoka hapo kwa commissioner general kwa waziri. Sawa.
Waziri yeye kule anafanyaje?
Yule ndo anatoa uraia.
Waziri yeye sasa ndo anasaini hiyo document ya wewe kuwa raia.
Ana sign.
Waziri wa mambo ya ndani.
Anatoa peke yake, anaweza kusema hii sio. Sasa yani nataka kuambia kama hawa wamepata na wamekaa miezi mitatu, kwa sababu kuna mchezaji au wamesajiliwa dirisha kubwa, kuna mchezaji amekuja juzi, sio goalkeeper kaja juzi kabisa.
Kuna wengine wamekuja juzi tu.
Dirisha dogo.
Juzi dirisha dogo juzi. Yaani huyo kwake yeye kupata uraia wa Tanzania ni rahisi kuliko ni kupata kadi ya NIDA.
Wakati NIDA yenyewe ni mzozo.
Yaani NIDA kwa Mtanzania wa kawaida, NIDA ni mzozo mkubwa mno.
Lazima upate barua ya mjumbe.
Alafu anatoka mtu kutoka Nigeria anapata uraia na pasipoti.
NIDA mimi mpaka leo NIDA naambiwa nikaifuate ile mela Mwanza.
Na hapo jemedari unaongelea namba. Bado kuna kitambulisho unaweza kusubiri hata miezi 6.
Hicho kitambulisho.
Kwa sababu
Unanielewa vizuri? Sasa sidhani kama kweli tumefikia hatua tunagawana uraia kama njugu. Kwamba bana, hebu chukua na wewe.
Lakini nchi inaweza kukuomba, nchi inaweza kukuhitaji jemedari.
hebu chukua Tanzania.
Lazima kuwe na speciality. Na kwa kufuatilia kwangu nilikofuatilia ni kwamba unapaswa kuwa watu, kwa mfano wale ambao wana professionals kubwa, mtu daktari, mainjinia, wawekezaji hao, labda waendesha mitambo makubwa, yani nchi ina uhitaji na wewe kwenye eneo hilo.
Au mtu anamiliki kiwanda pia.
Sasa sidhani kama nchi ina uhitaji na wachezaji mpira akina Kayeke, sio Kayeke, sio na nani mwenyewe Mohamed nani,
Kina Damaro.
Damaro.
kwa kiwango hicho. Mtu anaweza kusema ilikuwaje kwenye swala la Kibu Dennis? Manake watu wanajaribu kurelate swala la Kibu Dennis na hili. Swala la Kibu Dennis kidogo lilikuwa tofauti. Kibu Dennis alikuwa ni mtu ambaye amewahi kuishi kambini kama mkimbizi. Kibu, unajua passport yake imeandikwa kabisa kwamba alizaliwa Kongo, sio? Amekimbia na sisi tunapokea wakimbizi, akapatikana Kigoma, akaishi Kigoma, akacheza Geita kule.
Kapita Mbeya City.
Alivyotoka kule Geita, mimi taarifa ninayo kwamba alitamani kwenda kucheza nje ya nchi, kutaka kwenda Nairobi. Sasa process anakwendaje Nairobi, hapo ndo ulipoanza kugundua watu kama
Mbona
Mm.
wewe sio wewe.
nakuwa sio?
Na kwa sababu ule ni ukanda ambao mimi na wewe Juma tumeishi.
Ndio.
Kule ni wengi kule hao watu.
Ni kweli.
Mimi nimeishi kule kanda ya Ziwa. Watu kwa watu wanamwacha anaendelea endelea, akaenda Mbeya, interest ikawa kubwa sasa. Simba wanamtaka. Tayari kwa Simba na Yanga kama unakumbuka. Simba na Yanga wanamtaka, lakini anatakiwa national team. Wakati ule ni Kim Poulsen. Anatakiwa national team, interest sasa nchi inamtaka mchezaji. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hapo ni kitu tofauti, kwamba kwenye eneo la mpira huyu tunamuona anafaa, watu wanataka kumchukua kama Mtanzania, watu wanasema huyu sio. Kwa Simba wakapigania uraia wake, na nakumbuka TFF ni watu tuongea na rais wa TFF pia akatuelezea nini kilifanyika.
Yeah.
Lakini pia hapo ni tayari alishakuwa amekaa Tanzania kwa muda.
Ameishi Tanzania kwa muda wa kutosha na Kiswahili anajua.
Ndio vizuri.
Na kingine mimi jemedari hapo nataka niulize jambo. Mpaka sasa hivi ninavyoonyesha Juma, hawa wachezaji wamepewa uraia kwa manufaa ya klabu, kitu ambacho hakiruhusiwi. Watu wanapewa uraia kwa manufaa ya taifa.
Na kwanza tuweke akiba kwamba mimi naamini kwamba yani sitaki kuamini moja kwa moja kwamba hawa watu wamepewa uraia.
Kwamba wamepewa uraia.
Yani kweli sisi tumekiuka misingi, kanuni na sheria zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa interest ya nani?
Mahitaji ya nchi.
Nchi gani inamtaka Keyekeh?
Hayo ni mahitaji ya klabu.
Wamesema wapi? Wamesema wapi? Yani nchi wangeanza kutuambia TFF wana demand ya huyo mtu. Je, mwalimu Morocco anawataka hao wachezaji wakacheze chani?
Na tumeomba na tunahitaji wachezaji wa Singida tu.
Sisi tunataka wachezaji wa Singida peke yake. Tena wawe wanne.
Lakini nasikia hata kuna wengine pia
Nani Juma?
Wa wapi?
wapo, kuna
Wako wapi?
Timu gani?
wengine nao wanaombewa.
Wa wapi?
Morrison amekesha naomba uraia hapa.
Siku zote Morrison analia mitandaoni huko anataka uraia. Na unajua hivi vitu vinachanganya kwa sababu gani?
Ndio.
Niliona post ya Singida wamemsajili goalkeeper. Ikakaa siku ya pili sio wakaitoa, ikaandikwa tofauti kwamba wamemsajili goalkeeper kwa makubaliano na Yanga, makubaliano rasmi sijui.
Ikaondolewa kwa makubaliano. Sasa Singida wana makubaliano gani na Yanga?
Waliweka.
Shehe bwana wewe unakaa wapi? Sasa ukisikiliza hivi vitu unaanza kujiuliza. Sasa huyu si ndo katika hao watu na huyo goalkeeper yupo.
Hao Tanzania
Huyu
Kwa hiyo kwa
wapya.
Na huyo ndo
jemedari,
Mnyaturu huyu.
huyo katoka juzi, huyo ni Mnigeria, katoka Uhabeshi hapa juzi tu Ethiopia.
kwa
Kaja hapa ukuta kuna Mtanzania tangu mwaka juzi anatafuta kadi ya NIDA. Yeye kaja juzi.
Nida.
Ukishapewa uraia huo kuandikisha na passport ujue unapokea kabisa.
dirisha dogo ana wiki 5.
Sasa hao manake wanakana uraia wa nchi zao. Si ndio hivyo?
Automatically ukifika hapa ukitaka kuwa raia wetu sisi, wewe utasema kama sio raia wa Nigeria.
Lakini
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.